Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumuiya ya Kiislamu ya kutoa swadaka kwa Waislamu ya Muzdalifa ya Zanzibar imehitimisha vyema utoaji wa sadaka kwa Waislamu kwa salama bin salimini katika mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka 1441. Hitimisho hilo limekamilika kwa kutoa swadaka zakatul fitri kwa watoto na watu wazima kutoka maeneo tofauti ya mji wa Unguja, hafla ambayo imefanyika katika skuli ya sekondari ya Faraja ya Kilimahewa mjini Unguja.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kugawa nguo kwa ajili ya watoto mayatima, na kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kwamba sisi tunafanya mashirikiano na taasisi mbalimbali zikiwemo za nje ya nchi, na hasatan hii taasisi ya WEFA iliyoko Ujerumani ilitoa msaada wa nguo takriban 300 kwa watoto mayatima, kwa wale ambao kwamba wana ufadhili na wale ambao hawako chini ya ufadhili wao. Kwa hiyo leo ilikuwa ndio siku ya kuwazawadia zawadi zao hizo kwa ajili ya siku ya Eid.
Kama kawaida ya Zinjibar TV inakuwa sambamba katika matukio kama haya ya khairati, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Faruk Hamad Khamis ni katibu mkuu wa Muzdalifa na ndiyo balozi ama mshirika wa taasisi ya WEFA ya Ujerumani. Nilimuuliza nini ambacho wametoa na wanafanyaje kupata vipimo vya watoto hao.
Ukweli ni kwamba watoto wa kiume wamepata kanzu za msikitini, watoto wa kike wamepata, ambao umri wao ni mkubwa, wamepata madira ambayo ni madira yale na mtandio wake, na wale watoto wadogo wamepata kanzu za kike. Utaratibu ambao tunautumia ni kwamba mayatima wote tunao sisi katika orodha zetu. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kutaka vipimo vyao, tuliwapigia wazee wao simu wakatupa vipimo vyao. Isipokuwa kwa wale watoto wa kiume, wao waliitwa kwa ajili ya kupima zile kanzu za msikitini. Hiyo ndo kazi iliyofanyika. Na ni kazi ambayo kwamba sisi tuna experience nayo. Imechukua wiki moja kuwapima watoto wote, ikachukua wiki mbili kushona nguo zao.
Wakizungumza na Zinjibar TV, wazazi, walezi na watoto waliopata zawadi ya Zakatul Fitri wameonyesha furaha yao.
Namshukuru Mungu atamsaidia si haba, atapata na yeye kushereheka na wenzie kwa sadaka hii aliyopewa ya kanzu.
Na furaha zaidi kwa kupata msaada huu wa kanzu, na Mwenyezi Mungu awajalie wawape maisha mema hapa duniani na akhera.
Nimefurahi sana kupata zawadi hii, itanisaidia sana kwa sikukuu. Asanteni sana.
Na nimepokea msaada hapa katika taasisi ya Muzdalifa Charitable Organization iliyopo Amani Zanzibar, na pia natoa shukrani zangu za dhati kuziende katika kamati yote ya Muzdalifa. Asante. Na pia natoa ushauri kwangu wasikate tamaa, waongeze bidii kuwasaidia mayatima. Na pia si mayatima pekee yao wanaotaka misaada, pia wapo wasiojiweza, walemavu, vipofu, wote wanastahiki misaada kama tunaopata sisi. Asante.
Nimefurahi kupata zawadi hii, itanisaidia kuvaa siku ya sikukuu.
Nashukuru Muzdalifa kwa kuja kwa kunipa zawadi itakayonisaidia sikukuu.
Na nimefurahi kupata zawadi hii ya kanzu, nitaivaa sikukuu.
Pamoja na changamoto ya janga la korona na wakati mwingine mtihani wa mvua, lakini Faruk anaelezea jinsi zoezi lilivyokuwa katika mwezi huu wa Ramadhani.
Ukweli kwa shughuli zetu za mwaka huu zimekwenda vizuri sana, sivyo tulivyotegemea. Na tulitegemea kwamba kupata hata msaada wa takriban kwa mafamilia hata 200 tulikuwa tuna wasiwasi, lakini kwa Ramadhani nzima tumepata msaada wa familia takriban 1000 ambao wameweza kufaidika na msaada wetu kwa Unguja na Pemba.
Faruk ambaye taasisi yake imejenga uzoefu na kuaminika na kuwa na mashirikiano na taasisi za ndani za kitaifa na kimataifa ikiwemo hiyo ya WEFA ya Ujerumani ambayo ina matawi katika nchi nyingi barani Ulaya kama vile Ujerumani, Uholanzi, Uswisi, Ubelgiji na Uturuki. Lakini amechukua nafasi hiyo kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi kwa msaada mkubwa ambao wameupata kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Shukrani zangu kwanza zimwendee Rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza kama sisi taasisi ya Muzdalifa kuweka utaratibu wa kutusamehe msamaha wa kodi ni jambo kubwa sana kwetu sisi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Kwa hiyo tunazidi kuomba mashirikiano zaidi na zaidi.
Ofisi ya Makamu wa Rais ni kweli imechangia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilitukabidhi msaada kupitia wakfu na mali ya amana ambao tuliweza kupeleka katika jamii yetu, na tunaishukuru sana kwa mashirikiano hayo mema mazuri, isipokuwa tunaomba tena kama patakuwa kuna msaada mwingine kama huo basi tupo tayari. Makamu wa pili wa Rais namuombea umri mrefu, kwa sababu japokuwa amestaafu siasa hivi sasa, tunajua mwakani hatutokuwa nayo katika siasa, lakini tunamuombea maisha mema aweze kustaafu vizuri.
Takriban familia 1000 zimefaidika na swadaka mbalimbali zilizotolewa na wafadhili na wahisani wa ndani na wa nje wakishirikiana na kusimamiwa na Muzdalifa. Kwa niaba ya uongozi na timu nzima ya ZinjibarTV chini ya mkurugenzi Sheikh Salum Maridhia, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu na tunawatakia Waislamu wote duniani Idi Mubarak. Msimulizi wako ni mimi Bakari Mshauri wa ZinjibarTV. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar. Kullu am wa antum bi khair. Ili uwe mwanzo kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kutoa maoni yako.
Malemba Shop, duka la bidhaa mchanganyiko, linakujulisha kuwa limeshaingiza bidhaa mpya kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu yake, kama vile tende safi kutoka Oman na Falme za Kiarabu, halua ya Kizanzibari, biskuti za kila aina, tosi, chokoleti za kila aina, ubani au Big G, kahawa, vifungashio vya shughuli yani take away, ikiwemo vikombe, vibakuli na sahani za karatasi, chama, mini crunch, shortcake, Pringles na ubuyu wa embe. Bila ya kusahau, Malemba Shop wana peremende au pipi zaidi ya aina 50. Na kwa mwezi huu wa Ramadhani wana punguzo kubwa la bei kama swadaka kwa wateja wao. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa jumla na rejareja. Malemba Shop wapo Darajani mjini Unguja, maarufu Ngazi Nje, kabla na kituo cha gari za shamba za Kaskazini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa nambari kwa bidhaa bora na zenye kiwango cha kimataifa. Unasubiri nini? Fika sasa Malemba Shop. Nyote mnakaribishwa.